Hello ndugu zangu, wanafamilia wa Happy Housekeeper, karibu Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, niko Uarabuni nchini Omani. Mimi ni mfanyakazi wa ndani. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Na asante sana kwa kusubscribe, asante wageni wote na wenyeji wote kwa kurudi tena kuangalia video yangu na video zangu. Asante kwa kulike, share, subscribe na kucomment. Asante sana kwa sababu yenu ndio maana narudi tena na tena. Kama mngekuwa mtazame basi nisingekuwa na posti tena na tena. Okay, nyie ndio mnanipa nguvu na shukuru. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kunipa uzima na afya njema pamoja na changamoto zote. Mungu bado ananishikilia, Mungu bado ananisaidia. Yako mengi ninatamani kushare, lakini wakati ukifika nitashare. Ni wakati ambao nimepitia kiukweli, Mungu mwenyewe ndo anajua. Okay? Na vile binadamu tulivyo wadhaifu wakati wa shida, uwaga ni ngumu sana kumkumbuka Mungu, kumwamini Mungu. Na mimi pia napitia changamoto hiyo, kwanza kabisa nikiwa ni mchanga katika imani. Kwa hiyo tuombeane, ukipata nafasi ukinikumbuka, nikumbuke kwenye maombi yako. Okay. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa support zenu. Sasa ndugu zangu, kabla sijaendelea, hapo ni usafi tu, nilikuwa nafanya fanya zangu usafi. Ni moja ya kuipenda kazi yangu, pale ambapo naona hapako vizuri, najiongeza tu bila kuhitaji kuambiwa. Okay. So inaumiza pale ambapo unaona unajiongeza alafu mtu anakuona hauna unachokifanya. Kwanza anakuuliza ukiamka unafanya kitu gani? Nataka nikupe ratiba. Yaani imagine mtu umeshakaa miaka nenda rudi. Anyway, tuachane na hiyo. Sasa ndugu zangu, nije kwenye mada ya leo. Ni hivyo tu yani, pamoja na yote endelea tu kufanya kazi yako vizuri. Ushauri wa bure, wala hutapungukiwa kitu. Hutapungukiwa kitu. Na kama unaipenda kazi yako wala hutahitaji, hutaumia. Yaani utaumia, okay, niseme hivi, utaumia lakini hutaacha kufanya vizuri. Ni hivyo tu. Sasa kuna tangazo jamani, unajua mambo mengine yanawapata wenzetu, yanaweza kanipata mimi, yanaweza kukupata wewe, popote tulipo. Na hususan sisi ambao tuko nje ya nchi, ni ngumu sana. Ni ngumu sana, kuna matatizo yakitokea unajikuta kwenye hali ambayo huna hata nauli. Na ndio maana nasisitiza ndugu zangu tujitahidi tuwege na akiba. Hata na mimi pia Mungu anisaidie kiukweli. Unajikuta sometimes nyumbani una matatizo mengi, alafu unaamua kutoa kila kitu. Alafu kitu kinachoniumiza unakuta familia, alafu hata hawa siku ukiwaambia hauna kitu, hawezi kukuelewa, hawezi kukuamini. Ni kitu kinavunja moyo, lakini moja ya yote, kama Mungu amekupa nafasi ya kufanya kazi, ya kupata kipato zaidi kuliko ndugu zako, huwezi kuacha kuwasaidia. Na si ndugu zako tu, ukiwa kwenye jamii lazima kuna watu wa kuwasaidia kama hivi ndugu yetu. Na mimi ninachokifanya hapa, inawezekana labda nisiwe nimetoa, okay, lakini ni kuposti, na wewe ambaye utaona hili tangazo, posti kwa watu wengine, ndugu zako, marafiki, hata kwenye mitandao yako ya kijamii posti tu. Yaani utakuwa umefanya mchango mwingine. Alafu pia kama umeshindwa hata kuposti, basi fanya hata maombi. Waomba Mungu ampe kibali wale watu ambao wana uwezo wa kutoa wakapate kuguswa na wakapate kumsaidia ndugu yetu. Haya matatizo yatatupata wote kwa wakati tofauti tofauti. Wote tunabanwa, wote tunabanwa jamani, wengine tu hatusemagi. So nina tangazo, ngoja nisome. Kwa wanatadio, Mtanzania mwenzetu anaitwa Dada Sada Mohamed alihukumiwa kifungo na amemaliza, ila hana tiketi, anaomba tumsaidie tiketi ya kurudi nyumbani. Tunaomba mitazamo yenu katika hili tafadhali. Kwa taarifa tu ni kwamba hawawezi kumtoa mpaka apatiwe tiketi, hivyo ataendelea kukaa ndani na wamempa hadi tarehe 7 Aprili, tarehe 7 mwezi wa 4 au ameshakatiwa tiketi. Jamani, tarehe 7 na leo nikiangalia leo ni tarehe 5, zimebaki siku 2 tu. Kama una kitu chochote, hata riali moja, huwezi kujua, tuma. Na namba za kutuma ni hizi hapa. Kwa upande wa groups za Tadio, tunaomba kufanya michango yetu kwa namba ifuatayo. Suleiman Yusuf kwa Omani unaweka alama ya kujumlisha 968 97 03 44 82. Nitarudia tena 97 03 44 82. Halafu kwa watu walio Tanzania, ndugu zetu wa Tanzania mlioko Tanzania, kama una chochote tumsaidie ndugu yetu arudi nyumbani. Kwa Tanzania jina la mpokeaji ni Suleiman Al Bahasani. Nitaweka haya majina. Namba yake ni 077 69 20004. Nitarudia 077 69 20004. Hii ni kwa Tanzania. Nitaziweka hapa ili zionekane vizuri, okay? Na ukishatuma pesa yako, hujaona jina labda, unataka uhakika, huyu dada yetu anaitwa Queen, utamtumia kwa namba hii. Huyu yuko Omani. Okay? 96 95 33 93. Nitarudia tena 96 95 33 93. Nitaziweka hizi namba muone vizuri, maana wengine matamshi hayako vizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki na tumwombee mwenzetu arudi nyumbani mapema haraka iwezekanavyo. Asante sana kwa kuangalia mpaka hapa. Tafadhali naomba like, share, comment na tafadhali share, share, share hii video sana sana. Okay, iwafikie ndugu zetu. Mungu atusaidie sote na Mungu atuepushe na hizi changamoto zitupatege tukiwa nyumbani kwa kweli, maana nchi za wenzetu huku ni mbali na kwetu, si rahisi sana kusaidika. Okay, Mungu atusaidie sana jamani. Asanteni sana na Mungu awabariki wote ambao mtajitoa. Kwaherini, tuonane tena wakati ujao. Na ngoja nimalizie huku mwisho ni kwamba nilikuwa nimeahidi jana kumleta mgeni, lakini mgeni wangu unaona hakupatikana mtandaoni, so ilikuwa nje ya uwezo wangu. Kama atapatikana nitamleta. Okay? Nawatakieni kila la heri na Mungu awatetee na kuwapigania katika changamoto zetu zote. Mungu atusaidie. Kubwa kuliko yote, pamoja na changamoto zote, tusimsahau Mungu na tusimkimbie Mungu, tusimwache Mungu kwa sababu yeye Mungu hajatuacha. Kama siku umeamka tu una uzima, ujue kwamba Mungu bado yupo na wewe, yupo na sisi. Na kumbuka kitabu cha Ayubu ambaye alipitia majaribu makubwa makubwa sana, na yeye neno lake lilisema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Na sisi hata kama tunapoteza vitu ambavyo tuliona vya thamani, lakini Mungu ni wa thamani kwa sababu yeye ndio anayetupa vitu. Kwanza anatupa nguvu ya kufanya kazi na kupata vitu. Kwa hiyo vikipotea, sometimes mimi nimejifunza ni moja ya Mungu anakuonyesha, je, utahuzunika kwa kupoteza kitu au utaendelea kuniamini? Utaendelea kumwamini Mungu ukiwa hata kwenye changamoto. Hiyo ni changamoto kwetu sote kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika na hakuna mwenye anaweza kusema mimi nina nguvu ya kuhimili changamoto. Ni Mungu ndo anatupa hizi nguvu. Kwa hiyo tunavyopita kwenye changamoto, Ayubu hakumkana Mungu na wala hakumtukana Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kipindi cha magumu hasa hasa tunatakiwa tu tunyamaze kimya. Na mimi naomba Mungu katika hilo. Kuna wakati unajikuta unaongea Mungu, kwa nini sasa limetokea hili? Lakini tukisoma neno kwa wapendwa kwamba Mungu anasema yote yanayotupata sisi ni kwa ajili ya faida yetu. Kama tunampenda Mungu basi ataruhusu yote na tunatakiwa tukubaliane na yote, yawe mazuri yawe mabaya, kama Ayubu alivyokubaliana tu. Je, tukubali tu mazuri na mabaya tusiyakubali? Maana yote Mungu anayaruhusu. Mbarikiwe sana.